Yes, hata kwenye harusi.
I think inabidi kwanza kubadilisha mentality
Hata kwenye harusi, hata kwenye harusi, sijui kama hizo comments uliziona kwa wewe ambao ulikuwepo kule.
Yeah, nadhani sijui shule au sijui nini. Yeah. Yeah.
Ilikuwa ni kama kwa nini wamevaa ki Nigeria?
ki Nigeria.
Yaani kwa nini Watanzania wamevaa ki Nigeria?
Au lugha ile Jux aliyoimba ile ayo mitide la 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 la, kwa nini asimbe Kiswahili tu?
Kwa nini asimbe Kiswahili?
Au tuimbe nini? Tuimbe Kichaga.
Nadhani kulikuwa kuna hiyo comment ya kuvaa
Madam Rita, by the way, sijui kama uliona video yake.
Yeah.
Kimasai.
Yeah, Madam Rita ndio hiyo nilikuwa naenda.
Yeah.
Sijui kama uliona video yake.
Yeah.
Yeye ali comment kwamba anatamani kama angeona Watanzania mmeenda pale mmevaa labda Kimasai au mmevaa something ambayo inaweza ika represent culture ya Tanzania na sio kuvaa kama wa Nigeria.
Yeah. Niliona hiyo lakini unapokuja kwenye dress ni wazo zuri, ndio maana tumeweza kuimplement kwenye nini? Kwenye video pia, ndio maana kuna Masai pale. Lakini when you come to wedding, huwezi kusema eti kama kwa sababu kuna theme yani. Bwana, theme yetu sisi ni A, ni B. Sasa ukipiga Masai, ile ni harusi bwana ya Lagos na Tanzania. Lagos wana mifumo yao na Tanzania tuna mifumo yetu. Sisi alivyokuja huku, watu walifuata misingi ya huku. Ushaona? Kule ni traditional, ile ni traditional ya kule kwao. Sasa ile traditional ya Yoruba eti ukavae Kimasai. Hai make sense. Ushaelewa? Kwa hiyo mavazi ambayo yalivaliwa pale yameendana na kabila yenyewe. Ushaelewa? Yes.
The Switch.